Namshukuru Mungu kwa wakati na majira kama haya tena. Namshukuru Mungu kwa wakati na majira kama haya tena,
I thank God for this opportunity today
kwa kusimama mbele za watumishi wa Mungu
to stand here
na watu wazuri wa Mungu. Watu wazuri wa Mungu.
and good, good people of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nitasoma kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 3
I'm going to read Colossians 3,
mstari wa 2
3, 2,
hadi wa 3.
2, 3. So 3, 2, 3.
Nasoma kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 2 hadi wa 3.
I am going to read Colossians 3, 2, 3.
Inasema,
It says,
yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo. Baba, ni katika uwezo na utukufu wa jina la Yesu, nashukuru kwa kibali tena cha kusimama mbele za watumishi wako. Mimi ni yule dhaifu, e Mungu, ukiwa ndani yangu na kuaga na nguvu, unitangulie. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hichi kitabu cha Wakolosai,
This book of Colossians,
mwandishi ni Mtume Paulo.
the writer was Paul.
Nia ya mazumuni ya hichi kitabu
The reason why he wrote this book,
ni kwamba Wakolosai wajue
so Colossians know that,
utimilifu wa kimungu
well, I don't know that.
upo katika Yesu Kristo.
So he wrote the book because of, so Colossians people will know that being, I don't know to believe in English, sorry.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko sawa, tuko sawa. Ni kwamba utimilifu wote wa kimungu upo katika Yesu Kristo.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Neno ni Kristo ni uhai wetu.
Christ is our life.
Kristo ni uhai wetu.
Christ is our life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise God.
Katika neno Kristo ni uhai wetu,
The word Christ is our life is,
natamani niongelee kwanza neno ambalo linasema uhai.
I want you all to understand what is life.
Uhai ni nini, watu wa Mungu?
What is life?
Uhai ni nini, watu wa Mungu?
This is a question. What is life? What is life?
Samanini kidogo. Acha tu niachane na huku. Uhai ni uwezo. Uhai ni uwezo
Life is power, or
na msukumo. Uhai ni uwezo na msukumo
life is power.
ambao Mungu aliweka dhidi ya kiumbe chochote peke yake.
So life is something that God put in anything that's alive or anything that's existing.
Uhai ni msukumo au uwezo ambao Mungu aliweka ndani ya kiumbe chochote yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiangalia katika uumbaji wa Mungu, Mungu alipomuumba Adamu
So when God created Adam,
alimpulizia pumzi ya uhai
he gave him breath of life.
ambayo ni uhai
And it was life, which is life.
ambao ni uwezo wa kuona,
It's being able to see,
uwezo wa kutenda,
to act or to do something,
uwezo wa kutawala
to lead or to rule,
na uwezo wa kuishi. Bwana Yesu asifiwe.
and to live.
Mungu alipomuumba Adamu, alipompulizia pumzi ya uhai, alimpa uwezo wa kuona, uwezo wa kutawala, uwezo wa kutenda na uwezo wa kuishi. Bwana Yesu asifiwe.
When God created Adam, he gave him power to live, to see, and to rule.
Mpaka hapo, mtu wa Mungu, ni lazima tutambue kuwa kuliko na uhai kumbe ilikuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana andiko linaniambia kwamba Kwa sababu mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe kuliko na uhai wetu ni kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Na kwaga nasaulika sana. Mtu wa kutranslate sana, kwaga anamsaulika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kumbe katika Kristo ndiko kuna uhai wetu.
In Christ is where we have our life.
Hichi kitabu kinatamani kinafafanua hivi.
This life is explained
Yawezekana mtu wa Mungu zamani
maybe like old days or
ulikuwa ni mtu ambaye unafikiria mambo ya ulimwengu, unatembea katika mambo ya ulimwengu huu.
you were doing sins, you were sinning.
Lakini ulipopata neema ya kumsogelea
But when you got the grace of being close to God,
mtu ambaye uhai wako umefichwa na yeye,
God has life, so where your life is,
mpaka sasa wote tuko hai. Bwana Yesu asifiwe.
until now we're all alive.
Tulipopata neema ya kumsogelea Mungu ambaye anaficha uhai wetu,
When we got the grace to be able to be close to God,
mpaka sasa tuko hai.
until now we are alive.
Natamani ujue kwamba Yesu ndiye uhai.
I want to tell you that God is our life.
Unaweza ukawa na magari,
You might have cars,
manyumba,
houses,
unamiliki vitu vingi sana,
you own a lot of stuff,
lakini pasina Mungu
but without God,
wewe unafananishwa na mtu ambaye aliyekufa lakini bado anaishi. Bwana Yesu asifiwe.
you are like a dead person.
Unafananishwa na mtu ambaye ameshakufa lakini bado anapumua. Bwana Yesu asifiwe.
You are like a dead person.
Tujue kwa Yesu ndiko kuna uhai.
He wants y'all to know that through Jesus we have our life.
Andiko likaniambia kuwa neno moja nilitakalo kwa Bwana wangu ni kukaa ndani mwake siku zote za maisha yetu.
What I want, so he's reading a book where he says, what I want from God is to be in God.
Tukiwa ndani ya Mungu tutaishi milele na milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. When we believe in God,
Kwa kuwa